Ya kuwakumbuka wale ambao walifanya vizuri katika tasnia na sasa hivi hatunao tena. Mama, shikamoo.
Salama, mambo kwema kabisa.
Safi, kwema. Naona mmoja kati ya watu ambao mmehudhuria katika siku hii muhimu na adhimu, katika watu ambao waliifanyia mema tasnia ya muziki, iwe Bongo Flava, muziki wa dansi na muziki yote Tanzania, lakini pia hata kwenye upande wa waigizaji wa movie Tanzania. Siku hii kwenu unaizungumziaje hasa kwako?
Kwangu siku ya leo ni kwa kweli ni siku ya majonzi, ni majonzi pamoja ni kwamba tumekutanika hapa wasanii mbalimbali, lakini pia kuna picha ambazo tunaziona tunazifesi mbele yetu, ni wenzetu, ni ndugu zetu, ni kaka zetu, ni wadogo zetu, ni ambao walitangulia mbele za haki. Sasa kwa vyovyote unapokutana na kitu kama hicho ambacho kimewekwa hapa kwa picha na watu kuja, kwa kweli inatia huzuni na kutia huzuni kubwa, lakini kikubwa zaidi ni tumshukuru mwenye wazo ambaye ni Steve Nyerere. Tulianza hii kwa udogo udogo, lakini baadaye imekuja kuwa zaidi kwa kuhakikisha kwamba imetukutanisha hapa, tumekamilika hapa, tumekutana hapa. Ukiangalia pale picha ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kwa mfano mimi nikiangalia kwa kule mbele kwanza, na nimeingia tu mlangoni nikakuta picha ya kakaangu. Haya, kakaangu kabisa, baba mmoja mama mmoja, ambaye yeye ni Ali Baraka, kwa jina la kisanii alikuwa anamuita Mzee Mayaula.
Kakako kabisa.
Alikuwa anapenda sana muziki na alikuwa ndo mwanzilishi wa bendi ya MK Group, MK Beats, na alikuwa ni pia ni kama naweza kusema ni promoter, alikuwa pia anaweza kuleta wanamuziki kutoka nje hasa wa Kikongo, na ndio maana alikuwa anaongea Kikongo sana. Kwa hiyo nitia huzuni pale mpaka machozi yalinitoka. Lakini yote ni yote, sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Rajiun.
Kila mtu atauonja umauti, lakini haijulishi ni wakati gani, ni muda gani. Lakini nimpongeze Steve Nyerere. Kwa nini nimpongeze Steve Nyerere? Ana muono wa vitu vingi tu ambavyo anavifanya. Kikubwa mojawapo ni kama hiki, kuwakumbuka watu walitangulia mbele za haki. Kwa sisi Waislamu tunasema hitma, lakini hapa tumekuwa mchanganyiko wa wasanii wote kwa jumla walitangulia mbele za haki. Kuna Bongo Movie hapa, kuna Bongo Flava, kuna mziki wa dansi, kuna taarabu. Unaona wote picha zao ziko hapo zimebandikwa kwa uchache wingi, lakini wale ambao walikosekana ni kwa bahati mbaya, huenda picha zao hazikuweza kupatikana, lakini hawa waliopatikana picha zao zimebandikwa watawakilisha wengine. Lakini dua hizi zitazosomwa ni kwa ajili ya wote na sisi sote tuliokuja hapa. Dua haibagui mtu, tunawatanguliza waliotangulia mbele ya haki na sisi tuliokuwa bado tuko hai. Mwenyezi Mungu atulinde, atubariki, atufungulie njia tuweze kuendelea na kazi zetu hapa na pale.
Nimeona katika moja ya interview umezungumza kwamba kaka yako ambaye umemuona pale picha yake ni mmoja kati ya mtu ambaye amekushawishi wewe kuingia kwenye muziki.
Kakangu alinifungulia njia, naweza kusema kakangu amenifungulia njia nyingi. Amenifungulia njia ya kuwa mwanamichezo, amenifungulia njia ya kuwa muziki wa dansi pia, kwa sababu nilikuwa nikiona nikiwa mdogo unafanya nini, wanamuziki walikuwa wakifanya mazoezi nyumbani na waona na nini na nini.
Kwa hiyo ni familia ya kimuziki.
Lakini baadaye ni familia ya kimuziki, lakini baadaye yeye akaja akaacha mambo hayo, akarudi kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu miaka mingi, ndio maana watu hawamkumbuki. Miaka mingi aliacha mambo ya muziki karibu miaka 25 iliyopita. Nakumbuka aliacha mambo hayo kipindi cha Rais Mwinyi yuko madarakani, aliacha mambo ya muziki. Lakini tu niseme tu pole kwa wote, pole kwa familia zote ambazo zimeungana na sisi hapa katika viwanja vya Leaders Club, ambao nasema naendelea kusema pole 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 kwa familia, lakini pia naendelea pia zaidi kumpongeza mwenye wazo lake.
Ulivyoangalia hizi picha zote za hawa watu ambao leo tumekuja kuwakumbuka hapa, kitu gani hasa baada ya kuziona zile picha zake, kuna watu ambao walikuwa watu wako wa karibu, ukiachana na kaka yako pia, kitu gani ambacho ulikuwa ukiangalia picha moja moja unakumbuka vitu ambavyo ulikuwa ukishare navyo kipindi hicho enzi za uhai wako?
Mimi kusema kweli, pale ikiangalia picha ya kwanza namuona Kasongo Mpindo upande wa kule. Kasongo Mpindo alikuwa kiongozi wa bendi ya MK Group. Unaona, sema MK Group ilifungulia kule. Lakini ikiangalia chini kabisa, wakati naanza kazi shirika la bima, nilimkuta Shaban Dede yuko chini pale.
Shaban Dede alikuwa ni kwenye Bima Lee, nakumbuka nyie mlikuwa wadogo, hata saa ingine hamjazaliwa, hamwezi kujua Bima Lee. Shirika la Bima lilikuwa na bendi inaitwa Bima Lee na tulikuwa na taarabu. Lakini nikienda juu pale, mimi naweza kusema mimi nimefiwa sana. Katika watu wote viwanja walivyokuja hapa Leaders, mimi mwenzenu nimefiwa sana. Nikisema nimefiwa sana kwa nini? Nina wanamuziki wengi nawaona pale. Chini juu kabisa namuona Banza Stone.
Ambao walipita kwako kwenye mikono yako.
Banza Stone pita kwangu ndiko alikuanzia muziki. Banza Stone alikuwa mwanamuziki kati ya wanamuziki wa mwanzo kabisa wa African Stars Twanga Pepeta. Kuanza alikuwa kama wanamuziki 7 8, Banza akiwepo, Banza Luiza. Kiangalia pale namuona mpiga drum Abuse Mwando ambao tulikuwa tunapenda kumuita AKK, Baba Diana kwenye drum.
Mmoja kati ya mtu hodari sana kwenye muziki wa dance.
Na ndio alikuwa manager wa bendi ya Twanga Pepeta. Nikienda chini pale Abuse Mwando namuona Aisha Madini. Unaona, ambaye ni Aisha Mohamed Mbegu aka Aisha Madini.
Wote mlikuwa mkishare kitu kazi kazi.
Unamwona pale. Wote tunashinda pamoja, tuna nini pamoja. Tunakaa pamoja kwenye kazi yetu. Nikiangalia huku chini kabisa namuona Adolf Mbinga ambaye ndio alikuwa mtunzi wa kwanza wa wimbo wa Kisa cha Mpemba na mpiga solo kwenye bendi ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo watu hawezi kufahamu. Juu ya Adolf Mbinga kuna mpiga tumba ambaye anaitwa MCD. Ukiona nyimbo za Twanga Pepeta za zamani utasikia MCD, MCD anapiga tumba na kupiga firimbi, alikuwa anapiga sana tumba, anatumia sana firimbi. Ukiangalia baada ya MCD pale utamwona Amigolas. Unaona? Amigolas utamuona pale yupo. Baada ya Mzee Mapili ambaye alikuwa ni kati ya makatibu wakuu wa chama cha muziki wa dansi Tanzania, utamwona kuna Mafumbi Lali Bombe, yeye ndo kati ya waanzilishi zamani wa bendi African Stars ilikuwa ikiimba nyimbo za kizungu peke yake Bahari Beach. Lakini tunaendelea kwenda kule, utamwona mwanamuziki mwingine nilimlea mwenyewe anaitwa Kaposho Tumba, yuko pale. Kwa hiyo ni wasanii wengi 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 ambao wako hapo. Kwa hiyo na ukiangalia pale kuna Waziri Sonyo, watu wamkumbuke, alikuwa ni bendi ya Tamtamu, yeye na Muumini alikuwa ni mwimbaji. Kwa hiyo naweza kusema hapa katika picha hizi za leo, mimi ni mtu ambaye nimefiwa sana vingi sana, ni mtu ambaye nimefiwa sana.
Yaani umekumbuka vingi.
Mimi nasema ni mtu ambaye nimefiwa sana. Namuomba Mwenyezi Mungu atusimamie, atulinde, atupe afya njema na maisha marefu. Kwa hiyo nimefiwa.
Okay, tukiachana kwenye mambo hayo kidogo faraja, kitu tunazaenda pia kwenye faraja zingine. Labda wewe ni mwanamchezo, labda pengine kupitia hiki ambacho umekiona kinafanyika katika masuala ya muziki amekifanya leo pamoja na movie, nadhani kina namna ambavyo wanamichezo pia walikuwa wakifanya katika mambo ya michezo. Kuzungumzia hasa hasa katika mpira wa miguu, kuna wachezaji ambao walikuwa katika klabu yako ambao wewe ni mjumbe ndani ya Simba, wapo kina Mafisango walikuwepo humu ndani pamoja na wazee wengi kina Simba.
Jana sisi ngoja nikwambie, Simba tuna utaratibu huo, watu wanakuwa tu hawaelewi. Simba kabla ya msimu wa ligi kuanza, kama vile inavyokuwaga kabla ya ngao ya hisani, mwenyekiti wa Simba na wenyeviti wengine walitangulia. Sasa hivi nasema mwenyekiti wa Simba ni Murtaza Mangungu. Huwa tunafanya dua hizo katika viwanja vya Bunju. Kwa hiyo Simba kabla haijaanza kipenga cha kucheza ligi kuu ya Tanzania, Simba lazima tufanye kitu kama hichi. Huwa tunafanya. Nimekuta Simba, nimeingia Simba na kabla sijakuwa kiongozi, mimi nasema ni kiongozi ambaye niko mwaka wa 6 sasa ndani ya Simba Sports Club. Lakini Simba kama Simba, kabla hatujaanza utaratibu wowote wa ligi, tunafanya vitu kama hivyo, na tunafanya Bunju, tunaalika wanachama na wasiokuwa wanachama waje katika viwanja vya Bunju kuwaombea wachezaji wa Simba na viongozi wao waliotangulia mbele ya haki. Na juzi tumefanya mwezi huu si mwezi wa nane, wa 9, tumefanya mwezi wa 8 mwanzoni katika viwanja.
Wa tisa.
Kwa hiyo Simba kama Simba Club ina utaratibu wake.
Hivi hamwezi kuungana vilabu vyote vya michezo Tanzania?
Kila klabu siwezi kuvisemea, kila hapana, siwezi kuvisemea, kila vilabu vina taratibu zake.
Yaani kama Mamasha
Kila klabu vina taratibu yake. Na hapa hata kila makundi yana taratibu yake.
Asante. Baada ya kupata ibada ya adhuhuri,
Sema Steve Nyerere kwa uono wake kaamua kuunganisha watu wote
wote.
lakini bado tutaendelea kukumbushana kwamba leo ni siku ya
tuwe pamoja. Lakini hata Twanga Pepeta tuna utaratibu wetu pia.
Lakini kwa michezo haiwezekani hiyo kuunganisha vilabu vyote kufanya tukio kwa
faraja ya tasnia, tutawakumbuka daima.
Wanaweza klabu ina utaratibu wake na sisi tuna utaratibu wake.
Hii ndio ambayo tunatembea nayo, lakini ni jambo jema la kuweza kuwashukuru wale wote ambao waliweza kutoa maandalizi na mpaka hatimaye leo hii tuko hapa katika mkusanyiko.
Hata sisi kwenye bendi tuna utaratibu wetu wa kusoma hitima, kusoma dua, kuombea waliokuwa wasanii wa ndani ya Twanga Pepeta. Lakini ndio maana nakwambia Steve Nyerere katafuta mpango, kafikiria, kabuni akili kwamba hii nifanye kwa wote.
Lakini kama alivyosema mwenzangu Musa kwamba ni wengi sana, lakini tutakuwa tunataja wale ambao wachache wachache, lakini katika upande wa watangazaji, lakini vile vile katika upande wa wasanii, Wa muziki, tunazungumzia taarab, tunazungumzia Bongo Flava, tunazungumzia muziki wa singeli, tunazungumzia muziki wa dansi, lakini na viongozi mbalimbali ambao pia walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu hasa hapa
Na tunamshukuru hata waziri alikuwepo jana, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, naibu waziri alikuwepo hapa mwanzo mwisho, kaondoka saa 2 hapa tunamsindikiza. Lakini katika mazungumzo Wake akasema tunayafikiria sisi hapa kama Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kuwa tunafanya kitu hichi kikubwa zaidi, na akasema hata mwakani tukifanya hichi kitu atakisapoti zaidi na zaidi na zaidi. Tumwombee tu aendelee kuwepo kwenye wizara hii.
Mama, labda nikutoe labda kidogo sijui kama vipi upande wangu mimi.
Tanzania. Kwa hiyo leo ni siku ambayo ya kuwakumbuka, tunawakumbuka kwa mema ambayo waliotufanyia, na ndio maana tupo leo hapa kama kuwa nao pamoja na kuweza kufurahi nao pamoja.
Ratiba ya mkutano mkuu wa Simba Sports Club imetangazwa. Umeona siku ya jana hatimaye kumetolewa ratiba mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambao utafanyika kesho tarehe 10
Ni siku nzuri ya faraja ya tasnia. Musa,
Tunatambua pia uwepo wa viongozi mbalimbali ambao wanaendelea kuwasili na wengine tunaotarajia kuwasili, na leo hii tunamtarajia nani, Miriam, kuwa mgeni wetu rasmi hapa?
kuanzia leo. Vipi mkutano huo mwaka kuelekea mkutano huo ambao utafanyika mwezi wa 10?
sasa hivi tunamtarajia
Kwenu nyinyi wajumbe.
Mimi sio msemaji wa Simba.
kuweza kufika hapa, lakini Asha Baraka alisema leo
Lakini tumeona wewe
Mimi sio msemaji wa Simba.
hatuna mgeni rasmi ambaye atajumuika nasi siku ya leo ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Simba tuna taratibu zake. Na nyinyi waandishi wa habari siku hizi mmeshawajua tabia zenu. Mkishakuja kwenye engo ingine, mara Tonga Pepeta, mara Faraja Tasnia, lazima mtachomekea mpira na lazima mtachomekea Simba.
Lakini pia tutajumuika na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, na vile vile niwakumbushe tu kwamba nitambue uwepo wa katibu mwenezi mkoa wa Dar es Salaam, si mwingine ni Ali Bananga, tupo naye hapa vile vile.
Mimi sikatai kuchomekea Simba, lakini si Simba tuna taratibu. Haya masuala yote yanahusu mkutano mkuu.
Asante kwa uwepo wako.
Mhusika mkuu mwenye mkutano wake, mhusika mkuu ni chairman wa club ambaye ni Murtaza Mangungu.
Wageni ni wengi, na tafadhali sana kwa wale ambao bado mko parking, muda unaruhusu hivi sasa, tafadhali sana kuweza kuingia ndani ya viwanja hivi vya Leaders, pahala ambako pameandaliwa kuketi kwa ajili yetu.
Kwa hiyo anayeshughulika na haya masuala ni Murtaza Mangungu, mtafute, au umeshindwa kumpata Murtaza Mangungu, mfuate msemaji wa klabu, meneja habari wa klabu ya Simba ambaye ni nani, Ahmed Ally, au atakuridhisha vitu vyote.
Bado siti nyingi ziko wazi zikiashiria kwamba waliomo nje ya uwanja huu waweze kuingia ndani ili tuweze
Wasogee karibu
Ila hongereni sana, naona sasa hivi utulivu upo wa kutosha ndani ya Simba.
kuianza shughuli kama vile ambavyo ilivyopangwa, kwa maana muda bado unaruhusu.
Sisi siku zote tuna utulivu tu, vidudu mtu tu
Na
kabisa
aliingia na vidudu mtu waga wakai sana.
tunatambua na
Si vidudu, kidudu kikiingia kinatoka, kinakuwa hakina uhai.
tunatambua na tunafahamu mchango mkubwa ambao umetolewa na media
Ni wakina nani ambao huenda
Watajijua wenyewe hivyo vidudu mtu walioingia Simba watajijua wenyewe, na kidudu
mbalimbali ambao leo hii bado tuko nao hapa na tutaendelea kuwa nao kwenye kurusha matangazo
kabisa.
kikiingia huwa kinakufa.
Na si vibaya kuweza kuwakumbusha kwamba wanahabari ambao tupo nao hapa ni
Kinapigwa.
Ndio,
EFM,
Mimi nimalizie
ndio,
Clouds Media Group,
mamangu kwa upande wangu la mwisho.
ndio, ndio, ndio,
Crown Media, Bongo 5, DSM Online na Bongo FM, ambao hivi ni vyombo ambavyo vitarusha moja kwa moja, tunazungumzia mubashara.
Nimepita pita katika page za Instagram na mitandao ya kijamii nakutana na habari kusema ya kwamba viongozi ni mtoto wako na ni mwanao
Lakini pia naomba tutambue uwepo wa familia za wafiwa ambao wako
ndio,
au mdogo wako, inasema kwamba Haji Manara yuko
hapa, lakini vile vile viongozi wa dini kutoka sehemu mbalimbali na wakuu wa taasisi, nazungumzia bodi ya filamu, COSOTA,
Siwezi kumsemea Haji,
ndio,
BASATA, mifumo
ni mwanangu kweli,
ndio.
endapo akija ndani ya
lakini siwezi kumsemea Haji,
utamaduni na mashirikisho ya sanaa CHAGUDATA
Simba, mkutani kumpokea,
siwezi kumsemea Haji, siwezi kumsemea Haji.
ambao pia tupo nao hapa siku leo.
Tunasema ni faraja ya tasnia.
Haji atazungumza mwenyewe,
Tunawaenzi vipi waliotangulia?
yuko hai, atazungumza mwenyewe.
lakini mnampenda wana Simba.
Kwa namna moja au nyingine, leo hii sio siku ya kuja kuhuzunika, ni sehemu ya kuja kupokea faraja ya kile ambacho wenzetu
Nasema siwezi kuzungumza chochote, no comments kwa kifupi. Haji atazungumza mwenyewe.
Bwana mama, shukrani,
waliotangulia
Asante.
asante.
walikifanya.